Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea story kuwa Diamond Platnumz ameweza ku posti video ya Flaviana Matata, fashion model huyo akiwa huko kutokea huko Marekani. Ni mbongo huyu lakini kwa sasa ndo hivyo, makazi yake ni huko Marekani. Ameweza kuposti hapa bwana, hii ni video Flaviana Matata ameweza kuposti video ya akisikiliza ngoma ya kwake Zuchu, Wale Wale featuring Diamond Platnumz. Na Flaviana Matata bwana hapa ameposti hii ni video akiwa sokoni, ananunua vitu mbalimbali na nini, unajua zile. Alafu akaja akasema kwamba akaja akaandika kwamba ni katika kuendelea kufanya tabia za kiafya. Sijui ni hivyo, nashindwa kukiweka katika Kiswahili ambacho ni sanifu. Practicing a healthy habit. Manake ni katika kufanya kuendelea kufanya tabia kiafya, tabia ya afya. Haya bwana. Alafu hapa akaja akaandika wellness journey. So baada ya kuwa ameandika hivyo, Edo Kumwembe akaja akasema nije home, akaweka emoji za kulia. Flaviana Matata akaja akamwambia kwamba siku ya watoto leo. Edo Kumwembe akaja akasema hiyo tabia haitakufikisha mbali Flaviana Matata. So by the way, Flaviana Matata inaonekana amekuja Tanzania by the way. Kwa sababu kwamba my first time to see you wearing dera. Flaviana Matata akaja akacheka kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba looking good though. Huyu akasema kwamba dada yangu nakupenda sana mdogo wako. Flaviana Matata akaja akasema nashukuru sana. Huyu akaja akasema kwamba you make it look so easy. Flaviana Matata akaja akacheka kwa sababu kwamba love the braids bow. Flaviana Matata akaja akasema thank you. Huyu akasema pia kwamba it's the fit for me. Anasema please bring me back some bobo, some baboos. Hii ni bobos. Haya bwana, Flaviana Matata akaja akasema kwamba will text you. Akasema pia kwamba sister, hiyo nguo imekutoa hatari. Anasema na hizo nywele za Bob Marley, anasema ndo balaa zaidi. Flaviana akamtagi hapa. Flaviana Matata akaja akasema kwamba compliments zako sasa, alafu akacheka. Huyu akaja akasema kwamba Woodbury Masaki. Flaviana Matata akaja akasema kwamba hii ni akaandika ni cilantro. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana love. Flaviana Matata akaja akasema asante. Huyu akaja akasema respect for one's health is priority number one in life. Respect for kwamba respect for one's healthy anasema is priority number one in life. Kwa sasa kwamba hi friend, anasema next trip welcome to visit Zanzibar Island Tanzania. Yakasema pia kwamba Mango Passion nitapata dada. Flaviana Matata akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba gorgeous, so lovely. Hi sister. Yakasema kwamba forever young. Yakasema pia kwamba Queen Flaviana. Kwa sasa kwamba waifu. Huyu akaja akasema pia kwamba we love you so much Flaviana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, nimeona umebadilisha style yako ya nywele. Nimeona unabadilisha style yako ya nywele several times. Anasema kwamba na sijawahi kukwambia kuwa kiukweli unaonekana vyema zaidi ukinyoa. Anasema kwamba na sio nywele kwamba na sio nywele ndefu. Flaviana Matata akaja akamwambia thank you. Huyu akaja akasema kwamba in my heart I love you so much Flaviana Matata. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo. Huyu akaja akaweka emoji za makopa malovely kama yote. Anasema love it, love to see it. Huyu akaja akasema pia kwamba good morning queen. Kwa sababu kwamba how are you doing my angel. Kwa sababu kwamba hii sehemu ni wapi mami, nahitaji na mimi nifanye manunuzi.
Kwa sababu kwamba beautiful baby, love my twin, dada wa taifa, naomba miwani, watu wangu wa Mwanza na Lake Zone yote. Anasema kwamba una mjengo wako umemaliza ujenzi au tayari mnaishi. Anasema kwamba ila mnahitaji usafi ule deep cleaning kabisa. Anasema basi msisite kutucheki sisi. Okay, huyu akasema pia kwamba niunge mkono, nikushonee moja kama hilo. Huyu akaja akasema sema mimi bwana ni ile mikato yako ya kunyoa tu. Huyu akasema kwamba Flaviana Matata Madam Boss anasema nina zawadi yako katika kutoka Njera Nice. Huyu akasema pia kwamba hi friend, anasema kwamba next trip, anasema welcome to visit Zanzibar Island Tanzania. Huyu akasema pia kwamba yes indeed, anasema health is wealth. Huyu akaja akaweka emoji za makopa na nini. So yeah, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.